أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Ashru Qawaidi fi Tazkiyati Nafs, misingi 10 katika kuitakasa nafsi, للعلامة عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدري حفظه الله تعالى. Na darsa iliyomalizika tulimaliza msingi wa tano, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia katika msingi wa sita, alqaidatu sadisatu, msingi wa sita, ighlaqul munafidh, kufunga vile vyenye kupitisha, vyenye kupenyesha, allati ambavyo vyenye kupenyeza ambavyo tukhriju bil insan au takhruju bil insan, vinatoka pamoja na mwanadamu, ani tazkiyati, kutoka katika tazkia. Kwa maana takhruju bil insan, vinamtoa mwanadamu ani tazkiyati, kutoka na jambo la kuitakasa nafsi, watubiduhu anil fadilati, na vitu hivyo humweka mbali kutoka na yale mambo ambayo yalikuwa bora, mambo ambayo yalikuwa fadhila, watuqi'uhu fi radhilati, na humwingiza katika mambo ambayo yalikuwa mabaya. Qala Sheikh anasema fayahtaju al-abdu hajatan masatan, mwanadamu au mja anahitajia haja ambayo ilikuwa kuu, haja ambayo ilikuwa kubwa sana, ila ighlaqi almunafidh, juu ya jambo la kufunga vile ambavyo yenye kupenyeza, mambo ambayo yenye kupitisha katika nafsi yalikuwa mabaya, alati, mambo ambayo tudannisu nafsahu, yatachafua nafsi yake, watudasiha, na yataifinika nafsi yake na kuiweka katika pahala ambapo alipokuwa babaya. Waqad dhuriba lana fi sunnati, na kwa hakika pamepigwa kwetu sisi katika sunna, mathalun, mfano, yubayinu khuturata wuluji alabdi, mfano ambao unaweka wazi hatari ya mja kuingia, fima yudayiu alayhi dinahu, katika yale ambayo mja atapoteza dini yake. Fa fil hadithi, katika hadithi, qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, daraba Allahu mathalan siratan mustaqima, Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mfano wa njia ambayo ilikuwa imenyoka. Wa ala jambatai as-sirat, na pembezoni mwa hiyo sirat, katika pembe zake mbili ya hiyo sirat, surani, kuna sura mbili, kwa maana kuna jidarani, kuna kuta mbili. Fihima abwabun, katika kuta hizo kuna milango, mufattahatun, tena milango hiyo imefunguliwa. Wa ala alabwabi suturun murkhatin, na juu ya milango kuna stara, kwa maana kuna stara ambazo zilizokuwa zimeregezwa. Wa ala babi sirat, na juu ya mlango wa sirat au mbele ya mlango wa ile sirat, da'in, kuna mlinganizi. Yaqulu, anasema, ya ayuha nnasu, enyi watu, udkhulu sirata jamia, ingieni katika sirati nyote, wala tataarraju, wala msimiri kulia wala kushoto, mkaiacha sirat. Wada'in, na kuna dai, yad'u min fawqi sirat, kuna dai ambaye analingania kupitia juu ya sirat, kwa maana yuko juu ya sirat analingania. Fa idha arada yaftahu shay'an min tilka al-abwab, basi anapotaka kufungua chochote, min tilka al-abwab, katika milango hiyo, qala, husema, waihak, ole wako, la taftahuhu, usifungue, fa innaka, wewe, in taftahhu, ikiwa kwamba utafungua, talijhu, utaingia. Wasirati alislam, sirati inakusudiwa hapo ni Uislamu. Wasurani, na surani, hududullahi taala, ni ile mipaka ya Allah. Wal abwabu almufattahatu, na milango iliyokuwa iko wazi, maharimullahi taala, ni yale mambo ambayo kwa haramu. Wadhalika dai, na huyo dai, ala ra'si sirat, alikuwa juu ya sirat, kitabullahi azza wa jalla, ni kitabu cha Allah azza wa jalla. Wadai min fawqi sirat, na dai analingania kupitia juu ya sirat, wa'idhullahi fi qalbi kulli muslim, ni wa'idh wa Allah, kwa maana yule mwenye kuwaidhi ambaye alikuwa ameshikamana na Allah katika moyo wa kila Muislamu. Kwa maana kila Muislamu ana kitu ndani ya moyo wake ambacho kinamwaidhi, kinamtoa katika pahala ambapo alipokuwa baya. Kwa hiyo huu ni mfano ambao unaonyesha wazi kabisa kwamba mja Anaonyeshwa na kujulishwa kwamba hatari ya kuingia yale mambo ambayo yatakayompelekea kupoteza dini yake. Hadithi hiyo akhrajahu al-Imam Ahmad, amesimulia al-Imam Ahmad fi al-Musnad, katika musnad yake nambari ya hadithi 17909. Qala al-Hafidh, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, wa man kana fi dunya, na yoyote ambaye atakayekuwa katika dunia, kad kharaja, ametoka anil istiqama, kuwa na msimamo ala sirat, juu ya sirat, kwa maana akatoka katika kuthibiti, akatoka katika kuwa na msimamo juu ya sirat. Fafataha abwab almaharimi, basi akafungua milango ya yale mambo ambayo yalikuwa haram, allati ambayo fi suturi sirat yumnatan wa yusratan, katika zile stara za sirat kuliani na kushotoni. Wadakhala ilaiha, na akaingia katika milango hiyo ya haram. Sawaun kanat almaharim min ashahawat, sawa ikiwa ni mambo ambayo yalikuwa haram katika shahawa, au min ashubuhat, au katika shubha. Akhadhathu alkalalibu, zitamchukua zile koleo, au yatamchukua ile makoleo, allati, makoleo ambayo ala dhalika sirati yumnatan wa yusratan, zitamchukua zile koleo, yatamchukua ile makoleo ambayo yalikuwa kuliani na kushotoni. Bihasabi ma fataha fi dunya min abwab almaharim, kwa kutegemea vile ambavyo alivyokuwa amefungua katika dunia katika ile milango ya yale mambo ambayo yalikuwa haramu. Wadakhala ilaiha, na akayaingia mambo hayo. Wa minhu qaulu llahi ta'ala, na miongoni mwa hayo kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, qul lilmu'minina, Muhammad waambie waumini, yaghuddu min absarihim, wahifadhi macho yao, wainamishe macho yao chini, kwa maana wasiangalie yale ambayo yalikuwa haramu. Na kuinamisha chini macho haina maana kwamba labda mtu akitembea kwamba angalie chini, la, haina maana hiyo. Maana yake kwamba kinachokusudiwa hapo kwamba mtu alihifadhi jicho lake, asiangalie yale ambayo ya kumkera Allah, asiangalie yale mambo ambayo ya maasiya. Wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao. Dhalika azka lahum, kufanya hivyo ndiyo kutakasa nafsi zao, ni utakasifu ambao utakaokuwa wao wanatakasika zaidi. Kufanya hivyo jambo hilo ni utakasifu ambao ulikuwa umefika mbali sana kwa wao. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala khabirun, yeye ni mwenye habari, bima yasnaun, kwa yale ambayo waja wanayofanya. Qala Abu Hayyan al-Andalusi, amesema Abu Hayyan al-Andalusi rahimahullahu ta'ala, quddima ghaddu al-basar, katika aya hii pametangulizwa jambo la kuhifadhi jicho, kulithibiti jicho, ala hifdhi alfarji, juu ya kuhifadhi alfarji, kuhifadhi ule utupu. Lianna an-nadhara, kwa sababu an-nadhar, kuangalia, baridu zina, ndiyo mwenza wa uzinifu, kwa sababu mtu akiangalia ndiyo inapelekea kwamba mtu aingie katika uzinifu. Anasema waraidul fujur, na ndiyo kiongozi wa maovu yote. Walbalwa fihi, na mabalaa ndani ya jambo hilo, ashaddun, ni jambo ambalo kwa kubwa sana, wa akthar, na ni jambo ambalo linakuwa linapatikana kwa wingi sana. Yaangalie hayo katika Al-Bahru Al-Muhit li Abi Hayyan Al-Andalusi katika juzuu ya 8 ukurasa wa 33. Waqala Sheikh As-Sa'di, na akasema Sheikh As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, fa inna man hafidha farjahu, kwa hakika yule ambaye atakayekuwa amehifadhi utupu wake, ikawa kwamba utupu huo, uchi wake huo usitumike isipokuwa katika yale ambayo alikuwa alohalalishiwa, wa basarahu, na akahifadhi jicho lake, tahura min alkhabathi, basi mtu huyo hutoharika kutokana na uchafu, alladhi, uchafu ambao yatadannasu bihi ahlu alfawahish, huchafuka kwa uchafu huo wale watu ambao wa machafu. Wa zakati a'maluhu, na matendo yake mtu huyo atakuwa yametakasika, bisababi tarki almuharram, kwa sababu ya kuacha yale mambo ambayo alikuwa yameharamishwa, mambo ambayo alladhi, mambo ambayo tatmau ilayhi nafs, nafsi inakuwa inatamani mambo hayo, watadu ilayhi, na nafsi huitia kuelekea katika mambo hayo. Faman taraka shay'an lillahi, basi eleweke na ifahamike na ijulikane, Yoyote yule ambaye atakayeacha jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, awadahu Allahu khairan minhu, basi Allah humpa badili, kwa maana Allah humfanyia mbadala wa jambo hilo ambalo kwa yeye ameliacha, kama ambavyo alivyokuja maelezo hayo katika Taisiri al-Karim ar-Rahman katika sahifa 660. Walidha kana min husni al-islam al-mar'i, na kwa ajili hii ndiyo ikawa miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu tarkuhu ma la yaanihi, ni kuacha yale ambayo alikuwa yamuhusu, min fudhuli al-kalam, katika fudhuli al-kalam. Fudhuli al-kalam maana maneno ambayo alikuwa hana faida wala yamzidishie thawabu isipokuwa kumzidishia madhambi. Wanadhar, na kuangalia vile vile, wa ghairi dhalika, na mengineyo katika hayo. Qala Ibn Qayyim, amesema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Badai'ul Fawaidi katika juzuu ya pili ukurasa 820 anasema aktharu almaasi, na wingi wa maasi, inama tawalluduha, kwa hakika si vinginevyo isipokuwa kuzalikana kwake, min fudhuli alkalami wan nadhari, kwa maana jambo hilo linazalikana kwamba maasi ya kuwa mengi inapatikana jambo hilo kutokana na maneno ambayo yalikuwa hayana faida na maneno ambayo yalikuwa Uislamu umeyasema vibaya, wanadhar, na jambo la kuangalia. Wahuma awsau madakhil shaitan. Sheikh anasema Ibn Qayyim alayhi rahmatun min Allah, na viwili hivyo ndio ni sehemu ambazo zilikuwa pana zaidi za maingilio ya sheitani. Fa inna jarihataihima, kwa sababu viungo vyao mambo mawili hayo, la yamallani wala yasmaani, viungo vyao mambo mawili hayo, la yamallani, havichoki, wala yasamani, wala vile vile havichakai, wala yasamani, wala havichakai na kuchoka vile vile. Kwa maana fudhulul kalam, viungo vyake, mdomo hauchoki kuropokwa, wanadhar, na vile vile kuangalia vile vile hakuchoki, ni vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea viungo vyao hivyo. Kwa hiyo mtu anatakana achukue tahadhari na mdomo wake, asizungumze isipokuwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyaridhia, kwa sababu ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mtu hatamki tamko lolote isipokuwa tamko hilo linahifadhiwa. Sasa ikiwa kwamba mtu anatamka tamko ambalo lilikuwa la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, tamko ambalo lilikuwa si la sawa, tamko hilo litampelekea yeye kumuingiza katika pahala ambapo palipokuwa pabaya. Kadhalika vile vile jicho lake, asilitupe jicho lake katika yale ambayo kumkera Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu viungo vile hivyo havichoki kuelekea katika mambo ambayo yalikuwa si sawa. Kwa hiyo mtu anatakana avidhibiti viungo hivyo. Fayambaghi ala al-abd, basi inatakikana juu ya mja an yakuna aqilan, kuwa yeye ni mwenye akili, kayisan, tena ni mwerevu. Fayasal Allah, iwe ni sababu ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara, as-sabra, amruzuku subra, wanajata, na kuokoka, wa an yaqta kulla turuqi, na kuzikata njia zote almuaddia, zenye kupelekea lidhayai nafsihi, kuipoteza nafsi yake au kupotea kwa nafsi yake, wafujuriha, na kuingia katika uovu wake. Fadinu labdi, basi tufahamu kwamba dini ya mja rasu malihi, ndiyo asilimali au rasilimali ya mali yake, ndiyo kitu kikuu cha mali yake. Wa fi dhiyaihi, na katika kupotea kwake hiyo dini yake, khasaratu dunya wal akhirah, ndiyo khasara ya dunia na akhira. La siyama, haswa haswa fi zamanina, katika zama zetu hizi, alladhi, zama ambazo waqa'at fihi alfitanu ala nnas, pametokezea ndani yake fitna nyingi juu ya watu, kawaqa'i almatar, kama vile kunyesha kwa mvua ambayo ilikuwa nyingi sana. Wamfatahat fihi abwabu shubuhati washahawat, na pakafunguka ndani yake milango ya shubha na milango ya shahawat. Ma hadhihi alajhizati alhaditha, pamoja na hizi zana au vyombo ambavyo vilikuwa vipya vilivyokuwa vimezuka. Wal mawaqi' almashbuha, na mawaqi' ambazo zilikuwa mashbuha, ambazo zilikuwa zina shubha nyingi sana. Wal baramiji almunharifa, na baramiji ambazo zilikuwa munharifa, nidhamu ambazo zilikuwa zimepinda sana. Hata saqat kathiran, mpaka zikawaongoza wengi minan nasi, katika watu, zikawachunga wengi katika watu, ila alghawaya, kuwapeleka katika upotovu. Wasarafatuhum anil hidaya, na zikawaondosha zana hizo na vyombo hivyo vikawaondosha watu hao anil hidaya, vikaweka mbali na uongofu. Nasalullah alafiya, tunamwomba Allah alafiya. Ndugu zangu, tuelewe Jamii hii ya sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo vitu hivyo mtu akiviingia basi vinampelekea ile nafsi yake kuwa katika pahala ambapo alipokuwa pabaya na kuto kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu anatakana ajichunge nafsi yake na idhibiti nafsi yake na hakikishe kwamba nafsi yake anaikata kutokana na kila njia, anaika mbali kutokana na kila njia ambazo zitakazopelekea kwamba njia hizo kuipoteza nafsi hiyo na kuiingiza katika uovu wake, kwa sababu mja amewekwa hapa duniani kwa muda maalum, na vile vile amejulishwa yeye kwamba nafsi yake ni nafsi ambayo yenye kuamrisha uovu. Kwa hiyo anatakikana aikague, aichunguze nafsi yake. Je, hii nafsi yake inamwamrisha alikuwa mema au kwamba nafsi yake bado ipo katika jambo la kumwelekeza katika yale ya kumwasi Allah jalla jalaluhu? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuelewe kwamba nafsi ni jambo ambalo lenye kuamrisha uovu na ni kitu ambacho kinamwamrisha mtu uovu. Tamilu ila alghawaya wa yani nafsi siku zote inamili katika uovu na inakuwa ni yenye kutoka katika ule uongofu. Kwa hiyo kwa leo tufikeni hapo insha Allah, tukija tutakuja kuondokea katika msingi wa saba, tadhakuru almauti wa liqa'u Allah azza wa jalla, kuyakumbuka mauti na kukutana na Allah, kukumbuka mkutano wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo tufikeni hapo, naktafi bihadha alqadri. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.